Yuboxtv.
Desemba 7, 2020 katika michuano ya COSAFA under 20 iliyofanyika katika uwanja wa Wolfson mji wa Port Elizabeth nchini Afrika Kusini, akiwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia, kocha wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa anaifundisha timu ya taifa ya Uganda, Milutin Micho Sredojevic aliripotiwa kumfanyia unyanyasaji wa kijinsia mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 39 ambaye alikuwa akifanya kazi ya kugawa kahawa uwanjani hapo. Mwanamke huyo anaelezea kuwa alimuuliza Micho, "Unahitaji sukari?" Micho akasema hapana, lakini ninahitaji sukari ya aina nyingine, na kumuoneshea mwanamke huyo sehemu nyeti. Mwanamke huyo alitoka na kwenda kuripoti kwa bosi wake. Bosi alikuja na kumkanya Micho na kumsihi aache mara moja. Kesho yake tena yule dada aliporudi uwanjani kupeleka kahawa, Micho akaanza kumshikashika sehemu nyeti, mwanamke aliiambia mahakama. Kutokana na hilo, mahakama ya Afrika Kusini imemhukumu Micho kwa makosa mawili. Kosa la kwanza la kumuoneshea kidole sehemu nyeti, adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 chini ya kifungu kidogo cha sheria ya ukatili wa kijinsia kifungu namba 5. Kosa la pili ni kosa la kumshikashika mwanamke huyo, ambapo amehukumiwa kifungo cha miaka 5 chini ya kifungu kidogo cha sheria ya ukatili wa kijinsia kifungu namba 5. Baada ya hukumu, Msebi aliomba kuzungumza na mahakama ya Afrika Kusini peke yake. Vyanzo vimeripoti kuwa kuna uwezekano mkubwa wa adhabu hiyo kupunguzwa kwa sharti moja tu, endapo atarudia hatoruhusiwa kuhudumu kama kocha. Hii ni Usport ya Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.
Yuboxtv.